Na kisha kuyaweka katika namna rahisi kusafirisha, tayari kwa matumizi ya kuzalisha bidhaa nyinginezo. Kiwanda hiki kinapatikana katika eneo la Kisongo, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Mkuu wa idara ya fedha na uwekezaji Emmanuel Makala anatolea ufafanuzi wa kile wanachojihusisha nacho katika kiwanda hiki.
Naitwa Emmanuel Magumba Makala, ni mkuu wa idara ya fedha na uwekezaji kutoka kampuni ya Remaco Tanzania Consulting Limited. Tunapatikana Kisongo, Arusha. Pamoja na mambo mengine yote, Remaco Tanzania Consulting Limited tunajihusisha na ukusanyaji wa taka ambazo zinatokana na plastiki, mfano chupa za maji, chupa za soda, ndoo za maji, ndoo za mafuta, mabomba ya kumwagilia maji mashambani, bidhaa zote za plastiki ambazo tayari zimeshatumika tunazikusanya na kuzifanyia recycling, ama kwa lugha ya Kiswahili urejelezaji, kwa maana kwamba zinaenda kutumika kwa matumizi mengine. Chupa hizi tunapozisaga zinatumika kufanya kutengeneza bidhaa zingine, kwa sababu tunaposaga, baada ya kusaga tunazipeleka kwenye kuziosha, kuzifanya kuzisafisha, zinakuwa safi zaidi. Tunapomaliza vile tunaziingiza kwenye mashine kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni Sunda Fiber. Hawa ni wadau wengine ambao tunafanya nao kwa karibu sana, ambapo baada ya kuzisafisha tukizingiza kiwandani tunaweza kutengeneza nyuzi mithili ya pamba. Kama unavyoweza kuona ile nyuzi ya pamba, basi na hizi chupa tushazisaga, tushaziosha, mwishoni zinaenda kutengeneza nyuzi ambayo inafanana na pamba, ambayo matumizi yake sasa ni kwamba tumezoea kuona kwamba chupa kama hizi zinaweza kutumika ama kurudiwa tena zikatengeneza chupa zingine ama bidhaa nyingine za plastiki, lakini kwetu sisi tunazitumia katika matumizi mengine ya tofauti kabisa. Hizi chupa tunapozisaga, end product ama bidhaa zetu za mwisho tunazoweza kuzitoa, tunaweza kutengeneza nyuzi ambazo zinaenda kutengeneza magodoro, tunatengeneza nyuzi ambazo zinaenda kutengeneza magunia, tunatengeneza nyuzi ambazo zinatengeneza nywele za bandia, tunatengeneza bidhaa nyingi sana ambazo zinatokana na hizi plastiki. Pamoja na mambo mengine tunafanya hivi ni kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa sababu tunaamini kwamba hizi plastiki tukiziacha kule mitaani lazima mazingira yatachafuka sana. Unaweza ukaona mzigo wa plastiki uliopo hapa. Fikiria leo huu mzigo ungelikuwa umebaki mtaani, usingekuwa umetolewa kule kuja kusagwa, ingekuwa huko mtaani ni uchafu sana. Lakini sisi tumeamua kutumia hii fursa na kuhakikisha kwamba tunaisafisha nchi yetu, tunatunza mazingira kwa kukusanya hizi plastiki na uchafu mwingine wenye aina hii ya plastiki na kuleta mashineni na kutengeneza bidhaa nyingine ambazo zinakuja kutumika tena na Watanzania.
Uwepo wa kiwanda cha uchakataji wa chupa na makopo ya plastiki katika eneo la Kisongo kumekuwa na tija na faida zake. Vijana wamepata ajira na wengi wao kumudu mahitaji muhimu ya familia. Lakini pia imesaidia kuhakikisha usafi wa mazingira pamoja na kufungua milango ya biashara ndogo ndogo kwa waishio jirani na kiwanda hichi.
Pamoja na mambo mengine yote, lakini eneo hili tulipo sisi, wanaonufaika ni wazawa wa eneo hili. Wafanyakazi wetu wote wa hapa ni wazawa wa eneo hili, maeneo ya hapa karibu. Kuna maeneo ya hapo Kisongo, kuna eneo wanaita maeneo ya Waya, Duka Bovu, watu wananufaika. Lakini ukiachilia mbali kwamba tumetoa ajira kwa vijana wenzetu, lakini utagundua kwamba ukiingia Kisongo hapa center huwezi kukuta chupa za plastiki. Tunajitahidi kwamba kila siku watu wako mtaani wanakusanya plastiki. Kwa mfano, kuna siku ambayo kuna siku ya soko hapa Kisongo, lakini kesho yake ikifika saa 4 asubuhi Lile eneo lote linakuwa limeshafanywa usafi, kwa maana tu kwamba tumeshaenda kukusanya chupa na kuzileta kiwandani kwa ajili ya kuzisaga na kuzipeleka tunakopeleka. Kuna watu wanakusanya hizi chupa, wanatuletea, wanatuuzia sisi. Familia zinakula, watoto wanaenda shule, watu wanajenga. Mtu anakusanya kwa malengo, anasema nikikusanya hapa kilo zangu kadhaa, tani 5, nitakuja kuuza Lemako, ninunue kiwanja nijenge. Ukienda kule Monduli, Monduli kuna watu wengi sana. Kuna kituo chetu pale Monduli, tunakusanya hizi plastiki, tunazileta hapa. Ukienda asubuhi mpaka jioni, watu wako kazini wanakusanya hizi plastiki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na lakini kikubwa ni kwamba watu waendelee kufanya kazi, watu wafanye kazi. Hii ni plastiki, wasione ni uchafu, hii ni mali. Kama mtu anavyoingia mgodini akaenda kuchimba madini kule Mererani Tanzanite, ama kule Geita dhahabu, kule Chunya, hivyo hivyo. Hii ni plastiki lakini ni pesa. Watu tunaofanya nao kazi ni watu wana familia zao, ni watu kama nilivyosema, unajua ukiwa na familia, watoto wakiweza kwenda shule ni jambo la msingi sana, na sisi tunajivunia hilo. Watu wako hapa, watu wanalipa kodi za nyumba, tunalipa mishahara hapa. Kwa mfano sisi tunalipa mishahara kila wiki, tunalipa wafanyakazi wetu kila wiki, hatusubiri mwezi, tunalipa kila wiki. Kwa hiyo tunajivunia hilo. Anayeona kwamba ni kazi ya chini haijui plastiki.
Mafanikio haya hayakuja tu, ni ushirikiano na wadau wa karibu ikiwemo kampuni ya Sunda Fiber pamoja na jamii kwa ujumla waliopokea uwekezaji huo kwa mikono miwili na kuiona fursa katika chupa za plastiki.
Labda kusema tu kwamba tunawashukuru wadau wote ambao tunafanya nao kazi, ndugu zetu wa Sunda Fiber tunawashukuru sana, na siku zote tunasema tuko hapa kwa ajili ya Watanzania, tuko hapa kwa ajili ya kugusa jamii ya Watanzania, na watu wa Kisongo waendelee kutusapoti. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga. Lakini jambo moja nikukumbushe, ukiachana na ile Mako kwamba imeajiri watu, karibu yetu hapa kuna mtu amejiongeza, amefungua mgahawa wake pale, analisha wafanyakazi wa Lemako. Kuna watu wanakuja.